Tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, mtazamaji, habari za asubuhi, na nikukaribisha katika kurasa za magazeti leo uweze kufahamu kile ambacho kimejiri kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi tulivu kabisa, na kama ilivyo kawaida tunapewa nguvu na Rungwe Hotel ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, Sinza, Afrika Sana, Kariakoo, Dar es Salaam, bila kusahau airport ama uwanja wa ndege. Na moja kwa moja sasa ni kukaribishe kwenye kurasa za mbele za magazeti ambayo tuko nayo kwa asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe ukurasa wake wa mbele limeandika Samia ataka miradi ya bilioni 12.8 ichunguzwe, akemea matumizi ya mihadarati, habari ikiwa inasomeka kwa undani ukurasa wa pili. Lakini Benki ya Dunia yaimwagia sifa Tanzania usimamizi wa uchumi, na yenyewe inasomeka kwa undani ukurasa wa pili. Mpango aelekeza kumwenzi Nyerere, habari inapatikana pia hapo. Lakini mwanafunzi darasa la saba azua jambo, NECTA yajitosa, ukurasa wa tatu utasoma kwa undani zaidi habari hii. Lakini nikiachana na gazeti la Habari Leo, na sasa ni kupitisha katika gazeti la Uhuru likiwa lina jinadi kama ukweli daima, lenyewe limeandika maagizo ya Rais Samia upigaji fedha za miradi, azitaka TAKUKURU ZAECA kujitathmini kutokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa katika miradi mikubwa ya maendeleo nchini. Na habari nyingine inasema Dr. Mpango ataka miradi ya mazingira imulikwe kila wilaya. Habari hii pia inapatikana hapo. Lakini nikiachana na gazeti hili la Uhuru, habari nyingine kupitia gazeti la Mwananchi kurasa wa mbele hii leo limeandika Samia akerwa upigaji wa miradi, ashusha mzigo kwa TAKUKURU, ZAECA aitaka zichunguze miradi 43 iliyokataliwa na Mwenge, wasomi wataja mwarobaini wa tatizo. Habari ikiwa inasomeka kwa undani ukurasa wa pili. Waliokamuliwa waliamsha dude ni habari pia ambayo inapatikana hapo, lakini kwa undani kamata nakala yako gazeti la Mwananchi uweze kusoma zaidi. Mzazi wa mwanafunzi aliyebadilishiwa namba ya mtihani afunguka. Kwa undani zaidi soma gazeti la Mwananchi ukurasa wa tatu. Nikiachana na gazeti la Mwananchi ni kamate gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, lenyewe limeandika Serengeti Girls kuikabili Ufaransa, lakini Yanga kamili yaifuata Al Hilal, jahazi la polisi lazidi kuzama. Ni habari za michezo ambazo zinapatikana ukurasa maksus wa michezo kupitia gazeti la Habari Leo. Kamata nakala yako. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika mashine ya kumulika hadi utumbo yaletwa kunasa dawa za kulevya. Habari hii imeandikwa hapo ukurasa wa mbele. Lakini Rais Samia aagiza uchunguzi madudu miradi ya maendeleo, ni yale yaliyobainika mbio za Mwenge, aziwashia moto TAKUKURU na ZAECA. Endelea kusoma ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. NECTA yachunguza mtahiniwa kuhujumiwa, ni habari pia ambayo imeandikwa hapo. Na kwa upande wa Nipashe michezo lenyewe limeandika Yanga yafunguka, Al Hilal hawaponi, yatamba itatinga makundi CAF, hakuna kitakachowazuia kuwamaliza. Mgunda waambia wa Angola sorry, ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa makhususi wa michezo kupitia gazeti la Nipashe. Nihitimishe na gazeti la Mwanaspoti ambalo ni makhususi kwa ajili ya michezo. Lenyewe ukurasa wake wa mbele limeandika siri ya Mgunda mastaa Simba, lakini tuachieni tutajuana huko huko, ikiwa inaonyesha mastaa wa Yanga. Inasema Yanga ya vamia Sudan kiakili, Diarra afunguka, hesabu za kufuzu zipo hivi. Haya, zikoje? Basi kamata nakala yako gazeti hili la Mwanaspoti uweze kusoma kwa undani zaidi. Asante, na tunaishia hapo kwa hii leo kupitia kurasa za magazeti. Nikusihi tu endelea kutufuatilia, lakini usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.